Mheshimiwa,
Unajua siku zote kuna watu wanajiwahi. Simba ina ubora sana wa uongozi. Na Kagoma mwalimu alikuwa hataki tu kumtumia kwa sababu zake za kitaaluma. Lakini mimi nathibitisha na najua Kagoma ni mchezaji halali wa nani? Wa klabu ya Simba. Baada ya kupelekwa kesi TFF, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, mwanachama wa Dar es Salaam Africans, amejiwahi kwa sababu alikuwa anajua nini mbele kinafanyaje kinatokea. Simba hatujawahi kuchemka katika swala la usajili. Tuna viongozi makini, tuna viongozi madhubuti, na ndio maana kuna propaganda nyingi zilitengenezwa. Matokeo yake wachezaji wote waliozungumzwa kwamba wamekuwa pingamizi, leo wanaitumikia Simba, tunaona kwenye macho yetu na wanaleta matokeo.
namna ambavyo wanacheza Abdulrazak Hamza pale nyuma, mnamtamani
Abdulrazak Hamza ni beki bora ambao Watanzania wamfahamu. Historia yake ni kijana ambaye ametokea kwenye ndondo, lakini Simba tumemsajili kutoka SuperSport ya Afrika Kusini. Simba kuna watu wana jicho la kuona uwezo wa wachezaji. Leo hii kuna vijana wengi wanajiuliza Hamza akatokea wapi? Niwaambie Hamza sio mchezaji wa kutoka nje. Hamza ni kijana wa Kitanzania, ana uwezo mkubwa katika mpira nchi. Mimi binafsi ukiona Hamza huwa namkumbuka mtu mmoja anaitwa George Magere Masatu. Nikimwona Hamza namkumbuka mtu mmoja anaitwa Mustafa, na namkumbuka mtu mmoja anaitwa yule Makonde, anamuita nani yule?
Aliyestaafu juzi.
Aliyestaafu juzi, nimemsahau kidogo. Nikimkumbuka Victor Costa na Mpoka Nyumba. Ni kijana ambaye mimi na imani na uwezo mkubwa. Taifa hili lina hazina kubwa la vijana. Vijana kama hawa tunavyowajenga leo watakwenda kujenga timu ya taifa bora 2027 katika mashindano ya nini? Ya AFCON. Mimi naamini leo uwezo wa Hamza kila mmoja amesha prove kama ana uwezo nini? Mkubwa. Inshallah kikubwa ni kusimamia nidhamu, ni kumsikiliza mwalimu, na mimi naamini kijana kwa uwezo wake anafika mbali.
Ndugu zako mitaa ya Chamazi wametupunguzia timu kwenye michuano ya kimataifa. Wewe kama mzoefu
Kwanza niwape pole sana, tuliwapenda lakini matokeo yamewapenda zaidi. Moja tu nimkumbusha Hashim Ibwe, hii ni klabu bingwa barani Afrika. Ubora wa Simba kuambiwa klabu bora ya saba katika bara zima la Afrika ameupata kutokana na mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, na ndio maana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hapandi umri ashuki umri. Mpaka leo anajiita na miaka mingapi?
under 17,
Under 17, na ataendelea kwa nini under 17. Lakini aelewe mashindano aliyocheza jana yanaitwa klabu bingwa barani, ndio mashindano makubwa katika upande wa vilabu katika bara la Afrika.
Muulize nani ana hela la gesti sasa hivi.
Lolote la kumalizia kwa mwalimu, namna ambavyo wanafanya rotation?
Mimi nafikiri jukumu la kitaalamu bado tunamwachia mwalimu. Lakini mimi kwangu kubwa niwaongea na mashabiki wa Simba. Najua wamepita kwenye mapenzi na mahaba na timu yao. Sisi kama mashabiki tuendeleeni kutimiza majukumu yetu, kwa maana tuendelee kusupport nini? Timu yetu. Sisi tunapojitokeza katika viwanja kuja kusupport timu, tunakuja kuwatia nguvu wachezaji wetu, morali inaongezeka, spirit ya upambanaji inaendelea, inaongezeka, ili kuona namna ambavyo kila mechi tunapata pointi tatu. Pointi tatu. Ubaya
Umeziona timu namna ambavyo zinacheza, usajili wa timu yako, wapinzani pia umewashuhudia. Unaona ligi msimu huu ikichangamka?
ligi ni ngumu. Watu wamesajili vizuri, lazima nikiri. Na ndio maana ugumu wa ligi yetu, ubora wa ligi yetu, na ndio maana Simba tukaamua kufanya usajili uliokuwa wa nguvu ili kuendana na nini? Na mazingira halisi ya ligi inavyoendelea. Leo umeona Singida Fountain Gate wameonyesha uwezo mkubwa. Leo Singida kama angekuja kitoto juu ya hii mechi, nafikiri ungekuwa na kula 10 mpaka 12. Huo ndio kweli.
Ukweli kabisa.
Na ubora wa hii ligi, kila timu utakayoangalia ina wachezaji kutoka nje, kwa maana maprofessional zaidi ya watano mpaka wangapi? 6. Na ndio maana CAF walivyotuambia kwamba ligi yetu ni ya 6 kwa ubora, hawakuja kwa kuota, maana yake waliangalia kuona ligi na nini ina ushindani. Na ndio maana nimeomba mashabiki wa Simba tuendelee kusupport wachezaji wetu ili wachezaji wetu wapate nguvu ya kufanyaje, ya kupambana, spirit ya kupambana ifanyeje, iongezeke. Lakini lazima nikiri ligi imekuwa nini ngumu, namna ambavyo Simba performance yake mechi ya kwanza, performance ya Simba mechi ya pili walivyocheza, late ingekuwa ligi hii na timu za legelege, saizi Simba angekuwa na pointi 6 na goli 25. Ndio. Umemwona Fikirini.
Golini nimemuona pale.
Fikirini umemwona golini. Amefanya kazi kubwa. Amefanya kazi nzuri. Lazima tufike mahala tuwapongeze Singida Fountain Gate. Wana kitu. Inshallah ligi inakuwa ngumu, lakini sisi Simba tumejipanga. Mimi na imani tutapata matokeo mazuri zaidi.
Tumalizie na rafiki yako Engineer Hersi alisema Simba hii haimnyimi usingizi wala haimshtui.
Nyonga sana. Vipi, njoo kae wewe basi hapa mbele. Njoo ongee hapa mbele.
Waswahili wanasema siku zote mdomo nyumba ya maneno.
Na yeye engineer ni rais wa Dar es Salaam Africans, ana haki ya kukizungumza aliofanyaje alichokizungumza. Lakini simu zimekuwa nyingi, anashawishi watu kwa marafiki wa watu, anatafuta nini? Mwambie tutakutana katika uwanja Benjamin William Mkapa.
Lakini wewe si rafiki yako yule. Wewe si rafiki yako yule.
Nimesema simu nyingi, anashawishi watu kwa marafiki wa nini? Wa watu. Nendeni mkamwambie kama Simba haimpi usingizi, tutakutana katika uwanja Benjamin William Mkapa. Siku itawadia, muda utawadia, na muda utafanyaje? Utafika. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu, tutakutana katika uwanja Benjamin Mkapa.
Mwisho kabisa, mpinzani wa Simba kimataifa amejulikana, Al Hilal Tripoli kutoka Libya. Ni mzoefu mwenzenu kwenye hii michuano. Unaona game ikiwa ngumu.
Game haitakuwa ngumu, haitakuwa rahisi. Game itakuwa ngumu sana. Unapozungumzia shirikisho barani Afrika, unapozungumzia klabu bingwa barani Afrika, ni watu ambao wamepata nafasi kuja kuwakilisha kwenye nchi zao. Sisi kama Simba na ubora wetu, sisi kama Simba na ukubwa wetu, kikubwa tutakachofanya, tutakwenda kumpa heshima kila mmoja ambaye tunafanyaje, tutakutana naye, lakini tutajipanga na kusudio la Simba, azimio la Simba, target ya Simba. Wana Simba tuseme inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafanya makubwa katika mashindano ya shirikisho barani Afrika.
Shukrani sana.
Asante sana.
Naam, bana.
Bwana GB, mchezo umetamatika, mmepata pointi 3. Sasa mpo kileleni. Hii ina tafsiri gani GB 64?
Nilishakwambia hatutoshuka. Umeelewa eh? Hatutoshuka. Wale wanaosubiria muungano wasubirie muungano. Wao wasubiri muungano, watafuta lingine la kuongea, hakuna habari ya muungano. Hii ndio Simba tuliokuwa tunaitaka sisi.
Clean sheet ya pili kwa Musa Kamara. Ni golikipa wa aina gani GB?
Nilishasema huyu ndio buibui. Umeelewa eh? Kwa hiyo huyu ndio golikipa bora wa msimu huu. Clean sheet ya ngapi? Clean sheet ya pili. Goli 7, clean sheet ngapi? 2.6. Kwa hiyo Simba yetu hairudi nyuma. Hairudi nyuma.
Hauogopeshwi na Young Africans GB 64?